Iliripotiwa kwamba mke na mume wametoweka, lakini vile vile vyombo vyetu hivi vikabaini hawakutoweka bali waliuawa. Hao watu walikuwa wanaishi kwenye kaya moja ambaye hawa marehemu waliouawa walikuwa wanamuita mama huyo ni shangazi yao. Kijana alikuwa anaishi na shangazi yake, shangazi mtu. Bahati mbaya hawa hawakufanikiwa kupata mtoto. Kwa shangazi, kwa maelezo yake, anaona kwamba huyu mama ambaye hakupata mtoto hatakuwa na haki ya kurithi mali walizokuwa nazo. Kwa hiyo alichokifanya akakodi majambazi huyu mama, wakaja wakawaua wote, mke na mume wake, alafu wakawazika ndani ya nyumba kwenye jiko walilokuwa wanatumia kama jiko. Yote hayo vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vikabaini. Akakamatwa huyu shangazi mtu na akasema majambazi aliwakodi wapi. Majambazi wawili waliokuwa wamekodiwa wote wamekamatwa pale Nzega na wapo polisi, na wao taratibu za kipolisi zinaendelea. Muda mfupi kuanzia leo watafikishwa mahakamani. Bahati mbaya sana, jambazi mmoja ni mwenyekiti wa kitongoji kimoja huko wilaya ya Kaliua, lakini ndio shughuli yake ya ujambazi, ni wale majambazi wanaokodiwa. Kwa naye tumemshikilia, atafikishwa mahakamani.